Kumradhi mtazamaji, tuende kwenye taarifa yetu ya kwanza. Mimi naitwa Ahmed Jumabalo na Bero Nabuli ndiye msaidizi wangu kwa upande wa lugha ya ishara. Na Tume ya Uwiano na Mshikamano wa Taifa imetaka bunge ama mbunge wa Dadaab Farah Maalim kufika mbele yake kuangazia matamshi tata anayodaiwa kutoa kuhusu maandamano ya hivi majuzi. Mbunge huyo ameagizwa ajiwasilishe katika afisi ya tume hiyo kesho saa 5 asubuhi na asipofanya hivyo atakamatwa. Katika video iliyosambaa mitandaoni, mbunge huyo alisikika akidaiwa kusema kuwa kama angekuwa rais angekabiliana na waandamanaji bila huruma. Na kama vile mwanahabari wetu Abdiaziz Hashim anavyotuarifu, baraza la kitaifa la chama cha Wiper limeafikiana kumwondoa Maalim katika kamati zote za bunge kufuatia matamshi hayo.
Yaan ku gowracanahay tanna maalin markii buuqbuuqa dhacay ani haddaan madaxweyne aan lahaa
Nina video ambayo imechochea shutuma kali mtandaoni.
Inqilaab cad baan isku dayay.
Mbunge wa Dadaab aliyezungumza kwa lugha yake ya kiasili amezua hisia kali kufuatia matamshi yake kwamba kama angekuwa rais
Igama dhigin markay u egtaa 5,000 oo qof baa maalinka dilla. Serious. Serious. There's not two ways about it in statecraft.
angewashughulikia bila huruma waandamanaji waliovamia bunge wakati wa mjadala kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2020. Ni sehemu ambayo ilivutia umakini wa Tume ya Uwiano na Mshikamano wa Kitaifa NCIC. Tume hiyo inayoongozwa na Mchungaji Samuel Kobia imemtaka mbunge huyo kufika mbele yake kwa mujibu wa kifungu cha 27 cha sheria ya uwiano na ushikamano. Maalim anatakiwa kufika mbele ya tume hiyo na asipofika yeye binafsi mahali palipotajwa tarehe na wakati atakamatwa, kwani itakuwa ni hatia kuambatana na kifungu cha 63 sehemu ya cha. Kadhalika, tume hiyo ilisema matamshi hayo yalilenga kuchochea hisia za dharau, chuki, uhasama, vurugu au ubaguzi. Kwa mujibu wa tume hiyo, matamshi kama hayo ni tishio kwa utangamano katika vikundi vya msimamo tofauti ya kisiasa humo nchini.
It's all editing, you know what I mean, and cutting and pasting and taking a word from here, another one from here, and putting it together. There's a lot of nonsense there. And yeah. It's Somalis basically who would do that, and for other reasons. I mean,
Wiper Democratic Movement.
Haya yanajiri huku baraza la kitaifa la chama cha Wiper likiafikiana kumwondoa mbunge huyo kutoka kamati.
NEC decisions is that the Honorable Farah Maalim be de-whipped from all committees in Parliament, including the Speaker's panel. NEC also commented expulsion comments.
Wakati huo huo, tume hiyo imemtaka mzee Merimet kufika mbele yake kwa tuhuma za semi za uchochezi ambazo alitoa wakati wa hafla moja iliyoandaliwa huko kaunti ya Nakuru. Merimet pia atahitajika kufika katika makao makuu ya tume hiyo jijini Nairobi kesho saa 5 asubuhi kuhojiwa kuhusiana na semi zake. Abdiaziz Hashim, Darubini.